Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pastor Andygunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya uzazi wa mwanamume na mwanamke. Bila shaka ni mapenzi ya mtu kuwa kama jinsi anavyotaka. Ni mapenzi ya mtu kuwa kama vile jinsi anavyotaka. Ametaka kuwa mtu mume, amekuwa. Ametaka kuwa mtu mke, amekuwa. Na kukufanya popote pale ulipo ndiye vile jinsi mtu ametaka. Popote pale ulipo wewe mwanamume, mtu mwanamume, ndiyo jinsi vile mtu ametaka kuwa kwa jinsi hiyo. Popote pale wewe uliye mwanamke, ni mapenzi au ndivyo ilivyo mtu ametaka kuwa katika jinsi hiyo ya mwonekano ulionao popote pale ulipo. Na bila shaka mtu ni mtawala, kwa kuwa ni Mungu katika jinsi ya furaha yake, jinsi ya mapenzi yake katika kuonekana kwake. Mtu ni mtawala, ni Mungu katika mapenzi yake alivyotaka kuwa kama jinsi ya kutaka kwake na kuwa katika muonekano wa mtu na kuitwa mtu siku zote. Pia mtu katika mapenzi yake naye hupenda kuwa kama vile jinsi anavyotaka, na kukufanya kukawa na mtu mume, yani kama vile jinsi mtu alivyotaka kuwa mume na amekuwa. Kukawa na mtu mwanamke, ikimaanisha ni vile jinsi mtu ametaka kuwa mwanamume, na kukufanya wewe uliye mtu mume au mtu mwanamke, wewe ndiye mtawala popote ulipo. Wewe mtu mume, wewe mtu mke, wewe ndiye mtawala. Na bila shaka mtawala hukaa na mtawala, ikimaanisha mtawala huzaa mtawala katika jinsi ya jina la upya wa kuonekana kwake na kuitwa msaidizi. Narudi hapa, mtawala huzaa mtawala katika jina jipya la jinsi ya kuonekana kwake, yani msaidizi. Na ndio maana mtawala yupo kuketi pamoja tu na msaidizi aliye mbele yake. Mtawala yupo kuketi tu pamoja na msaidizi aliye mbele yake, na raha ya mtawala ni kumtazama msaidizi wake, na raha ya msaidizi wake ni kumtazama mtawala wake. Na bila shaka ulipo wewe mwanamume, Wewe ni mtawala, umeketi pamoja na mwanamke aliye katika upya wa jina la mapenzi ya kuonekana kwako na kuitwa msaidizi, yani mwanamke. Wewe mwanamke, wewe ni mtawala na upo kuketi na huyo mwanamume aliye ni mapenzi ya sura yako ya kutaka kwako wewe kuwa kwa jina jipya la kuitwa msaidizi kwako au wa kufanana na wewe. Na bila shaka mtawala ndiye huonekana mbele ya msaidizi wake. Mtawala ndiye hujulikana kwenye utawala wake, na kwa kufanya wewe mwanamume uliye mtawala, unapokuwa wewe na mwanamke moja kwa moja, moja kwa moja, wewe ndio unaonekana, wanamume wako ndio unaonekana, na wanamume wako unaonekana si na mwingine, unaonekana na msaidizi wako asiyeonekana, yani mwanamke. Narudia hapa, wewe uliye mwanamume, unapoketi na mwanamke moja kwa moja, wanamume wako ndio huonekana, na huonekana si na kingine, huonekana na mwanamke kwa jinsi yake, na kukufanya wewe kuwa utawala wako ndio huonekana, na kukufanya popote ulipo wewe kuwa ndiye uliye mtawala unayeketi pamoja na msaidizi wako, yani mwanamke, unayeketi pamoja na msaidizi wako akikutazama nawe ukimtazama, yani mwanamke. Na haikuishia hapo, pia kwako wewe uliye mwanamke, kwa jinsi ulivyo hapo ulipo, ni mtawala kwa jinsi ya kuonekana kwako, ni mtawala kwa jinsi ya kuonekana kwako. Na unapokuwepo na mwanamume moja kwa moja, wewe ndiye unayejulikana au kuonekana, na unaonekana na kujulikana na mwanamume na si kingine. Unajulikana au kuonekana na mwanamume kwa jinsi yoyote alivyo. Kwa hiyo hakuna kingine kinachokutazama wewe mwanamke, kilicho mbele yako kikikutazama nawe kukitazama, isipokuwa mwanamume pekee, na huyo ndiye msaidizi wako kwa jinsi ya kuwepo kwako.
Nini maana yake? Ni kwamba tuna watawala wawili? Hasha. Utawala ni juu ya mtawala. Mtawala ni juu ya mtawala na si msaidizi. Na utawala wako ni jinsi hivyo wewe ulivyo kwa kuonekana kwako. Mwanamke kwa jinsi hivyo kwa kuonekana kwako, na anayekutazama ni huyo msaidizi wako, yani mwanamume. Sasa kuweka karata mbele, kuanza kutafuta kati yako wewe uliye mtawala na msaidizi wako, nani mtawala? Kuanza kutafuta wewe mwanamume kwa wanamume wako na mwanamke aliyemsaidizi, nani mtawala? Kuanza kutafuta wewe mwanamke na wanamke wa jinsi hiyo na mwanamume, nani mtawala? Huko ni wewe bosi kusimama na mfanyakazi wako kwa jina lake, kuanza kushindana kusema nani ni mtawala wa ofisi hii. Wanamume ni wako, nani anatawala wanamume wako? Wanamke ni wako, nani anatawala wanamke wako? Nani? Kwa jinsi ulivyo ndiye mtawala, kwa kuwa hakuna mwingine kwako wewe mwanamke zaidi ya mwanamume anayekutazama na unayemtazama. Hakuna mwingine wewe mwanamume anayekutazama na unayemtazama zaidi ya mwanamke kwa jinsi yoyote ile, kwa kuwa katika ulimwengu wote kuna wewe mwanamume kwa jinsi yako na mwanamke kwa jinsi yake. Kuna wewe uliye mwanamke kwa jinsi yako, yani utawala wako, na huyo mwanamume aliye mtawala, na kukufanya aliye mbele yako kukutazama nawe kumtazama. Kwa wewe mwanamume ni huyo mwanamke, kwa wewe mwanamke ni huyo mwanamume, na kukufanya huyo unayemtazama naye kukutazama ndiye msaidizi wako wa ufalme wako, na yupo kwa ajili ya jambo moja tu, kuketi pamoja na wewe kwa mapenzi ya jinsi unavyoonekana. Na kile ambacho unakitazama kwa msaidizi wako ndio hicho ambacho wewe unacho kwa jina lake. Ni macho umeyapenda kwa mwanamke, ni macho yako ndiyo yaliyozaa, ndiyo yanayopendeza. Ni midomo au ni jinsi yoyote umependa kwa mwanamume, wewe mwanamke umeona kwa mwanamume, ni jinsi hiyo viungo vyako wewe vilivyo, na kufanya viungo vile kuwa ni visaidizi tu ya viungo vyako ulivyo navyo, na kupata raha ya kutazama, ya kukaa pamoja kwa kutazama viungo vyako vinavyoonekana kwa huyo mwanamume, viungo vyako vinavyoonekana kwa huyo mwanamke, ikimaanisha utawala wako unavyoonekana ukikaa pamoja Na msaidizi wako, ukikaa pamoja na mwanamume, ukikaa pamoja na mwanamke, na kukufanya ni nani aliyemtawala kati ya mwanamume na mwanamke? Na ni nani wa kuuliza swali hilo? Je, ni mwanamume au ni mwanamke? Ndio. Ni nani aliyemtawala kati ya mwanamume na mwanamke? Na ni nani anayeuliza swali hilo kati ya mwanamume na mwanamke? Kwa kuwa kama ni mwanamke, je, wawezaje kumuuliza mtumishi wako kwamba kati ya wewe uliye mtawala na mtumishi wako ni nani aliyemtawala? Kama ni wewe mwanamume, unawezaje kumuuliza mtoto wako kati ya mtoto wako na wewe uliye baba, nani baba? Huko ni mchezo wa kuujaribu utawala wako, kwa kuwa wewe ni mtawala kwa asili. Wewe ni mtawala kwa asili ya sura ya Mungu, kwa asili ya roho ya Mungu, kwa asili ya Mungu, ikimaanisha kwamba uwepo. Na Mungu ndiyo hii roho au uwepo ulio pekee wenyewe usio na kingine, ikimaanisha wewe uliye mwanamke ndio uwepo wa pekee usio na kingine, yani hakuna mwanamume mwingine, hakuna mwanamume aliyo ndani yako, aliye katika wanamke wako, ikimaanisha mwanamume haonekani kwa kuwa ni msaidizi tu mbele ya wanamke wako. Vivyo pia kwako wewe mwanamume, kwamba ni wa pekee mwenyewe usiye na kingine, yani hakuna mwanamke yoyote, ikimaanisha mwanamke haonekani kwako wewe mwanamume unaposimama popote pale ulipo, kwa kuwa ni msaidizi wa wanamume wako. Sio mpaka ufanye chochote ndio useme wewe ni mwanamume. Hivyo jinsi ulivyo, wewe ni mwanamume, wewe ni mtawala. Si mpaka ufanye chochote ndio umwonyeshe wewe ni mwanamke, yani mtawala. Jinsi ulivyo wewe ndiye ulivyo mtawala. Sasa mtawala unaanza kujitangaza kwa mtumishi wako kwamba mimi ndiye mtawala. Wewe ndio baba, wewe ni mtoto. Anajua kinachotakika kwenye utawala wako, kujionyesha kwako ni kuwepo kwako, kujionyesha kwako kwa mfanyakazi wako, kwa mtumishi wako kwamba wewe ni mwanamume, ni kuwepo kwako ukiwa mwanamume kwenye hicho unachokifanya, kwenye jinsi hiyo hiyo wewe ulivyo. Wewe ni mtawala na mwanamke anakutumikia kwa jinsi vile alivyo. Usishake, uwepo wako umekutosheleza. Wewe mwanamke, wewe ni mtawala katika wanamke wako. Haijalishi unafanya yaliyo ya nyumbani, ni yako. Unafanya ya uzazi, ni ya utawala wako. Si paka upange hichi na hichi ndio aonekane yule ni mtawala na yule si mtawala, bali kwa jinsi ulivyo, kwa mapenzi ya kuwepo kwako, kwa mapenzi ya kufanya kwako, kwa raha ya jinsi ulivyo, ndio utawala. Na kwa jinsi huo, Kwa jinsi hiyo ndiyo inayokuweka pamoja na mwanamume kwa wewe mwanamke, inakuweka pamoja na mwanamke kwa wewe mwanamume kuketi pamoja. Na kwa kuketi pamoja, wewe unakuwa umekamilika kuitwa mtu, kwa kuwa tayari una uwanamume ulioketi na wanamke. Tayari una uwanamke ulioketi pamoja na wanamume. Na hiyo ndio raha. Ukiwa mtu ndio raha. Na kuwa mtu kwa wewe mwanamke ni kuwa mwanamke kwa hayo unayoyafanya, tayari umekamilika kuitwa mtu. Kwani ukisha kuwa mwanamke tu kwa jinsi hiyo utawala wako, mwanamume yupo hapo. Ukisha kuwa mwanamume kwa jinsi ya kuonekana kwako, kwa huo utawala wako, mwanamke yuko hapo. Hakuna cha ziada cha kufanya. Hicho unachokifanya ndicho kinatosha. Ndio maana raha ya ufalme ni kuwa katika mapenzi yako, na kuwa katika mapenzi yako hukuketisha pamoja na aliye wa mapenzi yako hayo ya kuyafanya kwako. Basi mwanamume si kiungo tu, bali mfumo wa muonekano wake, yani uwepo kwa jinsi hiyo ulivyo popote pale. Mwanamke si kiungo tu chake kile, bali ni mfumo wako huo ulionao popote pale kwa jinsi ya uwepo wa kuonekana kwako. Ndio maana kwa neno rahisi, mwanamume ni uwepo wako kwa jinsi hiyo, mwanamke ni uwepo wako kwa jinsi hiyo. Basi leo hii haijalishi umekaa peke yako muda gani, wewe mwanamume, kwa kuwa umeitwa mwanamume nawe ni mtawala, leo hii unaketishwa pamoja na mwanamke. Haijalishi ulikosana vipi, leo hii neno hili limewapatanisha. Mwanamke hatakaa kukosa kuketi pamoja na wewe uliye mwanamume, yani mtawala, kwa jinsi ya hivyo ulivyo. Mwanamke hatakosa kuketi na wewe kwa jinsi vyovyote hivyo ulivyo hapo, na leo hii ameketi nawe. Wala wewe mwanamke, mwanamume hana namna yoyote. Haijalishi mlikosana vipi, mligombana vipi, mlifanya vipi, lakini leo nakwambia mwanamume hata kaa mbali na wewe kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo popote pale ulipo, na kuishi furaha ya mapenzi kwa jinsi ulivyo. Basi ninakupa raha ya kukaa mapenzi yako, ya kuwa mwanamke, ya kukaa mapenzi yako, ya kuwa mwanamume, kwa kuwa hivyo ulivyo ndiye ulivyo mwanamume. Jinsi ulivyo ndivyo ulivyo mwanamume, umekamilika. Jinsi ulivyo ndivyo ulivyo mwanamume, ndivyo ulivyo mwanamke, yani mtu umekamilika. Hapo kazini kwako, ofisini kwako, popote pale ulipo, tembea kifua mbele. Wewe umekamilika kuitwa mwanamume, kwa kuwa mwanamume ni uwepo wako. Wewe umekamilika kuitwa mwanamke, kwa kuwa mwanamke ni uwepo wako, na jinsi ulivyo hapo, wewe ni mtawala kwa jinsi hiyo.
Basi pokea raha ya mapenzi ya utawala wako, ya mapenzi ya kuwa popote pale ulipo. Pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili iwe pamoja nawe.